Kuja ya mahesabu anaomba msamaha, lakini sasa jua amenikoroga upande wa kazi yangu, amenishusha kazi, hata kunilisisha. Sasa mimi nikaona acha nimuweke mwanzo benchi, angalie mambo mengine mwanzo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa hivyo nakupa taarifa na mapema.
Ndiyo.
We kama amekuja kwako in case, we chunga na ule kijana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hali yake naona si nzuri kikazi, kwa sababu amenikoroga sana.
Kikazi eh? Yule jamaa anaonekana kama ni mkorofi mkorofi yule.
Ah, mkorofi mkorofi, kwa sababu akipeleka document mahali alafu na cheki huwa inaingia hiyo cheki huwa sizipati zote.
Eh, ndiyo. Sipati zote.
Yeah, sasa kuwa makini sana, lazima atakufikia mimi na kwa sababu tunashirikiana kwa kampuni yako na yangu.
Yule jamaa nikimwangalia hivi mimi mwenyewe. Ndiyo.
Sasa lazima atakufikia, so kuwa makini na hili
Ah, basi nitakuwa sana makini na yeye. Manake mimi mwenyewe hata sasa hii sifikiri kuandika mtu hata kazi kidogo wajua yaenda na kurudi.
kabisa. Ndio, ndio, ndio,
Eh, yani haijaingia vizuri mahesabu bwana.
ndio.
Kidogo sasa kazi imekuwa ngumu.
Yenyewe kweli ni kubaya kubaya,
Eh, na mimi mwenyewe pia hata hiyo mahitaji ya kufikiria kuandika mtu nilikuwa bado sijafikiria.
ndio. Oh.
Nilikuwa sijafikiria.
Okay, lakini lazima atakufikia kwa sababu yeye ana kwa harakati ya kuwa anatafuta kazi.
Ah, ndiyo.
Lakini mimi kusema kweli nimemkataa kwangu kwa saa hii.
Eh, okay, kwa hivyo yule jamaa si mtu mzuri.
Eh, huyu jamaa hapana, mimi simuoni kama ni mzuri. Lakini wewe shakupata taarifa na mapema, wewe jiangalie kama atakuja.
Eh, nijipange mapema. Haina shida. Kwa hilo wewe usiwe na wasiwasi.
Eh, okay.
Mambo yatakuwa mazuri. Yeye akija mimi hapati hapa, siwezi mpa kazi.
Ah.
Ah, siwezi.
Sawa basi bosi wangu, kwa sababu harakati ya vinye tunaenda si ni kubaya hii kazi wewe, sasa hivi kumekuwa kubaya, mafuta iko juu,
Eh, uchumi umekuwa mbaya, uchumi umekuwa mbaya.
uchumi umepanda, alafu pia malori haipandi kama venye zamani inapanda.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
SGR imekuja ikaharibu kila kitu.
Bwana.
Kwa hivyo sasa hii pia mafuta nao pia inazidi kuchangia.
Kwa sasa hii
Kwa hivyo kazi sasa hii imekuwa chini, alafu yule kijana pia akazidi kunikoroga.
ndiyo, ndiyo. Sasa hii maisha yamekuwa magumu.
Kwa hivyo sasa hii naona ndiyo nipo tayari, lakini sasa
Akakoroga na kazi. Inaonekana ni kama ni mwizi yule jamaa. Kumwangalia sura zake hivi. Ah, yule jamaa.
si mtu mzuri, lakini na mimi nakupa hakika lazima atafika kwako aje akuombe kazi, sababu mimi amekuja na nikaona acha mimi nitulie mwanzo nipunguze.
Hapana, hapana. Eh. Ah, wewe acha acha acha. Akija hapo ndo atajua mimi sasa sihitaji mtu kusema kweli, maanake biashara pia si nzuri.
Mm. Ni kweli, ni kweli, ni kweli
Maisha yamekuwa magumu, mafuta yako juu, hali imekuwa tafarani kabisa yani.
tena sana, ni kweli.
Sasa hii fikirie kabisa kwa ajili ya mtu mwingine kabisa.
Okay, sawa basi bosi wangu.
Mm. Haya bwana, tuonane bwana, mimi naingia hapa kwa mjengo.
Ah, sawa basi, mimi wacha mimi niende nyumbani.
Eh. Ah. Haya.
Nimekuona bwana. Maana nimezunguka, yani nimeshinda kuzunguka yani hivi, nimeenda hivi karudi hivi. Nilikuwa tunataka nikuone yani bosi.
Ndio mimi sasa
Nimezunguka, nilikuwa nakutafuta yani. Mimi nilikuwa bosi. Yani sijui itakuwaje lakini mimi naomba kazi kwako pia.
kuomba kazi.
Mimi natafuta kazi kwa sababu pale pale tunafanya pale yule bosi mwenzako nadhani unamjua pale. Lakini sio alikwambia siri zangu.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi sijafanya chochote lakini nadhani kama yeye yule atakwambia maneno ambayo sio. Sasa wewe usimuelewe. Mimi nisikize, mimi naomba msaada kwako.
Ndio, ndio.
Mimi nataka kazi. Pale kazi bosi tuseme bosi ashanaachia kazi pale.
Kazi pale nafikiria, lakini kwa sasa ni kugumu ndugu yangu. Kusema ukweli, hata mimi mwenyewe na yani naomba kidogo nipunguze watu, maanake kidogo biashara imekuwa ngumu. Sasa kwa ufupi, saa hii mimi siwezi kuajiri kazi kwa saa hii, utanisamehe bosi wangu, hakuna kazi, hata mimi mwenyewe hata kupunguza. Kwa hivyo wewe bwana, endelea kutafuta mwenyewe, utapata mahali pengine, lakini mimi tayari kwa saa hii siwezi kupatia kazi, maanake kazi kama imekuwa chini sana, imekuwa kugumu sana saa hii. Kwa hiyo wewe bana, endelea kutafuta.
Kwa hiyo huwezi nisaidia yani tuseme.
Hata sikatai, lakini ndo nakwambia ndugu yangu, saa hii mimi mwenyewe nataka kuwapunguza wafanyikazi.
Mimi najua nimetoka huko na kuja kwako kwa sababu najua wewe ndio ulikuwa unaweza kunisaidia kwa sababu mabosi nafikiri hapa mtaani nyinyi mabosi wakubwa nafikiri, lakini
Naelewa, naelewa ndugu yangu, lakini sasa fanyaje? Eh? Na nafasi hakuna saa hii, kidogo kazi imekuwa ngumu, hakuna kazi, biashara kidogo zimekuwa chini sana.
Kwa hivyo ndugu yangu, wewe inabidi wewe utafute mbinu za kuendelea kutafuta. Nikipata kazi ikirudi vizuri, mimi nitakuita.
Wewe zinisaidie.
Hata si ati siwezi kusaidia naweza, lakini kazi kukupa ndo sina. Kazi kidogo iko chini. Kwa hivyo wewe, kusema kweli, mimi siwezi kusaidia kwa kazi sasa. Wewe endelea kutafuta, utapata kazi. Mimi acha niendelee kuingia mtaani kidogo nyumbani hapa nyumbani kwangu. Tutaonana bwana, maisha yanaendelea.
Ile nakuona hata ya kula huwezi nipa bosi. Lakini sawa tu.
Usijali bwana, usijali, siku nyingine bwana. Kazi itatokea nitakwambia, lakini sasa hii hakuna kazi. Tutaonana.
Kwani vipi? Hii maisha imenilemea kiasi gani? Sawa.
Ah, kijana. Dakika moja kidogo. Njoo mara moja. Vipi mzee?
Hapo hapo mkubwa, niambie.
Baridi.
Shwari kabisa.
Nakuona eh. Simu ya pokea simu.
Nakuona pia. Ah, haina shida hii.
Oh. Sasa unaelekea wapi?
Kwa naelekea zangu mageto kule.
Ah.
Eh.
Ah. Kuna kijana fulani namuulizia, anaitwa Charles. Hivi huyu kijana mfahamu?
Charles.
Charles anaitwa Charles huyu kijana.
Okay, huyo kijana namjua, huwa anakaa hapo katikati hapo.
Huyu kijana mfahamu vizuri?
Ah, namfahamu vizuri sana bosi.
Ah.
Mm.
Sawa sawa. Sasa ukimuona venye unaenda hivyo upande hiyo, ukimuona mwambie anamhitaji kidogo, afike nyumbani.
Eh. Eh. Okay.
Afike nyumbani.
Sawa kabisa. Mimi nikimwona tu.
Hata hivyo venye unaenda hivyo, ukimuona wewe mwambie aje tu, niko hapa nje.
Eh. Hakuna shida bosi.
Mwambie anaitwa na Kurugo.
Ah, poa poa. Na si ni mtu mzima wewe, unaelewa?
Ya, hivyo. Si ndio ananielewa.
Unaelewa?
Mimi rafiki yangu huyo, rafiki yangu.
Kabisa, eh. Kabisa.
Ah, ni sawa.
Si mimi pia wanifahamu jina langu wewe.
Ah, sijakujua. Unaitwa nani? Kwa sababu mimi nilikuja juzi kidogo, nilikuwa huku lakini nilikuwa niko kazini kidogo nchi za nje huko.
Mm.
Nimerudi jana hivi. Sasa hivi ndo nimefika.
Okay, mimi majina yangu kamili naitwa Defender kama unamsikia sikia huko kama unamnini naitwa Defender eh.
Ya, nilikuwa na kuna kijana nilikuwa nikimsikia lakini sawa, wewe ukienda ukifika huko utamwambia.
Ah, ni sawa, acha mimi.
Utamwambia, utampa majibu kamili yeye afike.
Ah, sawa bosi.
Ni sawa?
Eh, sawa sawa sawa.
Ah, sawa, mwambie mimi niko hapa nje.
Ah, okay.
Aha!
Ndugu yangu bwana.
Bwana Jalis. Ah, mwanangu mpaka nakukosa.
Long time bro.
Ni wewe?
Ni mimi bro.
Aya. Mwanangu wewe. Kama maajabu mzee.
Yaani
Ni wewe tena? Ah. Mpaka raha mzee.
ni mimi bro.
Vipi mwanangu, mimi niko mbali huko, napiga madili yangu. Kumbe utarudi mwanangu.
Sasa bro, wewe usiniache nafanya ile kazi pale ile kampuni pale kampuni fulani pale.
Uliendaje sasa?
Hebu acha nikuelezee bro.
Naona Ah, wewe fanya hivi. Hakuna tulia, hakuna cha viti hapa.
Hapa hakuna viti mzee. Tunaongea hivi hivi.
Lile limenikuta baba huu mwaka.
Imekuwaje? Ndio niambie sasa.
Bosi alikuja mwanangu kanifukuza kazi tu bila mpangilio mwanangu. Sasa yani afadhali weka, yani sasa nashukuru mzee.
Hebu sogea kwa hapo.
Yaani vile nimekuona mzee. Wewe umeingia lini hapa?
Tangu jana niko hapa, nimeona kijana anapita hapo. Umemwona kijana hapo?
Yaani nimepata na kijana fulani hapa akasema
Amesema anaitwa Defender. Nimemwagiza nikamwambia basi ukimwona Charles mwambie aje kwa bwana fulani. Nilikuwa namhitaji mimi.
Kweli Mungu ni mkubwa. Unajua nimesota mzee. Yaani katika huu mwezi mzee.
Vipi? Life imekuendesha hivyo Amiri?
Ah, imeniendesha hadi yani huu mwezi yani nimesota mzee. Yaani afadhali umerudi mzee.
Mwanangu wewe, wala usipate shida.
Tutaongea mzee.
Wala usipate shida. Unajua ni kwa nini? Mimi bana nimerudi vizuri. Upande wa pesa mimi mwanangu wewe usiseme.
Au sio?
Sababu kule madili makubwa makubwa ndio tuseme.
Au sio?
Usijali. Sasa iko hivi. Mimi bana kuhusu hiyo, wewe usijali, mimi nitakupa angalau mtaji ambao wewe utakuinua, wewe utakuwa vizuri. Mimi sitaki upate shida tena mwanangu.
Afadhali bwana, yani sasa yani nimerudi mwanangu, yani kuna vijana wawili vitani mwanangu, nikipita mwanangu, mwanangu wananicheki vibaya mzee, yani hata mimi nashangaa mzee.
Wewe usijali, usijali nao.
Yani niko chini yani.
Wewe umepata shida sana mtaa huu. Na mimi best yako nilikuwa sasa si ungenipigia.
Nimepata shida. Simu nayo mzee, sioelewa tena kupatwa na shida wanafikiria kuuza tu.
Wewe uliuza simu. Mpaka nakukubali. Sasa itakuwaje? Wewe fanya hivi. Acha mimi nikuangalia hata japo ni 100. Wewe nenda ukapige mawazo ambayo wewe yatakufanya wewe utafikiria mambo ya mtaji mkubwa, mimi nitakusupport kikazi.
Hapo hapo utakuwa umenijenga yani.
Sawa?
Utakuwa umenijenga.
Wewe nenda ukafikirie, wewe utarudi uje. Sawa?
Haina shida.
Vizuri.
Tashukuru sana mzee.
Sawa. Chukua 100. Mimi nimefanya vizuri kukuona bana.
Tashukuru sana baba. Wewe brother, wewe bro na yani nashindwa yani mimi naomba msaada yani yeye ni kama yani.
Nimefanya vizuri kukuangalia. Chukua hii. Usijali, nimerudi hata kama ni kodi unadaiwa mimi nitalipa. Wewe usijali.
Sawa baba.
Sawa?
Haina shida.
Wewe tuko pamoja. Wewe fanya hivi, nakupa jukumu. Leo hadi jioni ama mpaka kesho, wewe uniletee majibu.
Sawa.
Alafu mimi mtaji nitakupa hata kama ni 20,000, wewe utafanya biashara yako na wewe utakuwa kama wenzio bro. Hii kazi haitakiwi ukate tamaa.
Afadhali brother. Afadhali. Ah, bro nakwambia kwa sababu nimekula mtoto mzee. Kati ya huu mwezi. Yaani kama ni Mungu tu ameshuka kwangu mzee.
Usikate tamaa nakwambia.
Sawa. Wewe nikafikiria ile kazi ile utanipa hiyo nini?
Chochote. Chochote kile wewe utajiona wewe uko safi nini.
Na uko vizuri kweli nakuona boss. Nakuona yani eh?
Usijali, mimi nipo vizuri. Nipo vizuri. Mambo na masilva silva haya mambo yako.
Nakuona hivyo mambo yako siku hizi wanangu unakula mzee.
Sawa. Wewe fanya hivi.
Hata kitumbo wewe.
Wewe
Sawa bwana.
nenda kawaze bwana. Sawa bro. Kumbe mwanangu anapata shida, mimi kule nakula ma vitu vya maana, kumbe mwanangu anapata shida. Acha nimsaidie tu kwa roho moja.
Vipi jamaa?
Shwari nakwaje? Jamaa vipi? Mbona shangara hivi?
Mbona ameng'ara hivi huyu jamaa?
Yule Charles yule ama?
Eh, yule Charles yule.
Jamaa namshangaa pia mimi.
Eh?
Namshangaa pia mimi. Juzi hapa kuniomba 50.
Ama sasa wewe pengine alifanikiwa akapata kazi.
Mama.
Ah?
Unajua jamaa aweza kuwa alienda mbio kivyake. Unajua hali ya sasa.
Ah, usinzingue huyu jamaa namwamini bana, mpango wa dini yuko sana huyu.
Hata kama dini iko baba, lakini upande wa maisha hauna pesa.
Eh. Eh? We, usinikoroge.
Utaramba.
Mbona nataka tuvurugane mzee?
Utaramba baba.
Ah.
Cha naye lakini sawa, maisha yake.
Sasa kama maisha yake lakini alifanikiwa kivipi?
Aweza kuwa alifanikiwa mahali.
Ah, vipi bro?
Poa poa, niambie mkali.
Poa kabisa.
Safi.
Nakuona umetokea hivi. Uelekea wapi? Umetoka hivi wewe?
Nimetoka hivi, nilikuwa naelekea hivi pale dukani pale niangalie mambo yangu, lakini pia nimefanya vizuri. Yule jamaa ulienda muona?
Ah, nishaenda muona bro, yule jamaa ashanisaidia mzee.
Okay, alikuwa kuna mazuri
Ah, nashukuru ashanisaidia. Alikuwa ameangamia mzee, lakini hivi unavyoona basi mwanangu hata imetoka hivi makazi fulani na
eh? Nakuona siku hizi bana umekuwa vizuri sana, uko smart sana bana, unaonekana mfukoni Hamna shida.
au sio? Fresh bro, mimi acha niingie hivi, shatoka hivi kazi, acha niende pale mageto.
Okay.
Kajituliza, wewe tutakutana tu bro.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa babu.
Poa.
Fresh.